Harmonize Konde Boy bado anaendelea kupata pongezi kutoka mashabiki zake kwa sababu kitu ambacho amekifanya siku ya tarehe 14 kila mtu amekuwa akitaka kujua kwamba Harmonize kile kitu ambacho amekifanya ni nani ambaye alimpa ile plan, kwa sababu alikuwa akionekana kwamba ni msanii ambaye ana uwezo wa kufikiria kule ambako kile kitu ambacho amekifanya siku ya tarehe 14. Lakini pia hata ukizungumzia wale wote ambao wameweza kualikwa wataweza kuwaza kitu tofauti na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya, lakini baadaye wamekuja kukiona kitu tofauti na kile ambacho akili zao zilikuwa zikiwaza. Wameweza kuwashangaza mashabiki, lakini pia wale wote ambao waliweza kushuhudia uzinduzi wa albamu ya Afro East ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Harmonize bado anaendelea kupewa pongezi na mashabiki zake kwa sababu kile ambacho amekifanya ni kitu kikubwa, lakini pia ni moja ya wasanii ambao wanafikiria mbali, lakini pia kile ambacho amekifanya hakuna mtu ambaye ameshawahi kufanya. Uzinduzi ambao ameweza kufanya Harmonize Konde Boy ni uzinduzi mzuri sana, lakini kumekuwa na story nyingi ambazo zimezidi kutrend. Lakini pia kitu ambacho wameshangaza watu wengi ni kwamba albamu hiyo ya Afro East hadi sasa hivi kwenye mtandao wa Audiomack imesikilizwa zaidi ya watu milioni 2 kwa siku 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi hawakuwaza kabisa, lakini pia wamejaribu kumpongeza Harmonize kile ambacho amekifanya. Lakini pia kupitia peji ya MTV Base ambao wanaandaa tuzo mbalimbali za Afrika wamekuwa wakimpongeza sana Harmonize, lakini jana waliweza kuposti albamu ya Afro East baada tu ya kutimiza wasikilizaji milioni 2 kwa siku 4. Mtandao wa Audiomack ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa ni ngumu, na hiyo milioni 4 ambayo Harmonize amefikisha kwa siku tatu, kwa siku 4 ni kitu kikubwa, na mashabiki wamezidi kumpongeza. Lakini pia hata waandaaji wa tuzo kubwa Afrika ambao wanajulikana kama MTV Base wameweza kumposti Harmonize na kumsifia na kumpa pongezi zake kwamba ndo mtu ambaye mara ya kwanza kwa Afrika ambaye ameweza kutimiza albamu yake imeweza kutimiza wasikilizaji milioni 2 kwa siku chache. Lakini pia ukizungumzia kwa Tanzania ndo albamu ya kwanza kabisa kuvunja rekodi kwa kusikilizwa watu milioni 2 kwa siku 4. Lakini pia unaweza kusema kwamba ni albamu ambayo pia itakuja kuleta tofauti sana, utofauti kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Harmonize pia ameweza kujipanga kwa vitu vingi sana. Ukizungumzia namna ambavyo Harmonize amejipanga kuelekea kuiuza hiyo albamu yake Afro East kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata albamu yake ipatikane kwenye kopi za CD na flash. Ni kitu ambacho kwa hapa Tanzania tumeona kwa muda mrefu hakijafanyika, lakini pia ameweza kujiongeza kwamba licha ya kuweka mitandaoni nyimbo zake, lakini ameamua kuja na mfumo mpya wa kuweka nyimbo zake kwenye mfumo wa flash. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiachia albamu, lakini hakuwahi kufanya hiki ambacho Harmonize Konde Boy ameweza kukifanya. Lakini pia ya watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize kitu ambacho amekifanya sio kizuri. Unajua mtu akiwa akifanya kitu kizuri lazima kutokee na watu ambao watamponda, lakini kupitia mtandao wa Instagram wa Mbeya karibia wote wamekuwa wakimtupia maneno Harmonize kwamba ambacho amekifanya sio kikubwa. Lakini pia tukizungumzia hata Juma Lokole ambaye pia yuko karibu sana na Diamond Platnumz ama rebo mzima ya WCB amekuwa akiongelea vitu vingi kwamba Harmonize kitu ambacho amekifanya kuimba Kiingereza, ameferi na vitu kama hivyo. Lakini mashabiki zake wengi wamezidi kumpongeza Harmonize kwa sababu unajua msanii kama Harmonize tayari ameshateka watu wengi hapa Tanzania, lakini nje lazima aweze kutumia plani nyingine ya kutaka kuwafikia wale ambao hawaelewi Kiswahili. Ndio maana hata albamu yake Afro East ameweza kujaribu kutengeneza nyimbo ambazo ameimba Kiingereza, na of course tukizungumzia soko la kimataifa lazima mtu ambaye anajulikana anajua kuongea Kiingereza, kuimba na vitu kama hivyo. Lakini Harmonize kupitia albamu yake ya Afro East ameonekana kabisa kubezi upande wa Kiingereza, na hii ni kwa sababu ya kutaka kuona mashabiki wengi wa nje wakiwa na msupport Harmonize, kwa sababu unajua ukiimba Kiingereza inakuwa rahisi sana kile ambacho nakiimba kielewa zaidi. Ndio maana hata Harmonize ile nyimbo ya Never Give Up ambayo aliimba Kiingereza na Kiswahili ameamua kuirudia tena na akaiweka kwenye albamu ya Afro East kwa niaba ya wale ambao walikuwa hawaelewi zile sehemu ambazo ameimba Kiswahili, na sasa hivi ameleta version nyingine ya Kiingereza tupu. Na of course kila mtu ambaye anasikiliza ambaye hajui Kiswahili akisikiliza nyimbo ile ya Never Give Up anapata kitu fulani kwamba Harmonize bwana alitoka hapa akafikia hapa, na hadi leo tunamuona anamiliki pesa, anamiliki lebo kubwa ya Konde Gang. Na of course unajua Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao historia yao imekuwa ni mzuri, kwamba kama unapambana ukapata bahati ya kusikiliza ile story ya Harmonize tangia ameweza kupambana hadi leo ameweza kuwa msanii mkubwa Afrika, ni kitu ambacho kinaweza kukupa changamoto fulani kwamba kumbe inawezekana kwamba mimi nikapambana nikaweza kutoboa. Kwa hiyo Harmonize amejaribu kutengeneza ule uhusiano mzuri kati ya wale ambao hawaelewi Kiswahili, lakini pia wale ambao wameweza kuelewa, wanaelewa Kiswahili. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize ameweza kujipanga vizuri kabisa. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kuna wapo ambao wanamsifia, lakini pia kuna watu ambao wanazidi kumponda Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Lakini kwa ujumla ni kwamba Harmonize albamu yake Afro East bado inaendelea kufanya vizuri, na kwa Afrika imeshika namba 4 kwa kusikilizwa kwenye mtandao wa Audiomack. Ni namna gani ambavyo Harmonize anazidi kuiwakilisha lugha yetu ya Kiswahili, lakini pia muziki wetu wa Bongo Flava kuendelea kufanya vizuri, lakini pia kufika kimataifa zaidi. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Unajua sasa hivi kumekuwa na story nyingi ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukiwa karibu na sisi basi utapata zile story zote ambazo zinazidi kutrend hapa hapa unaweza kuzipata. Lakini pia endelea kuweka comment yako na kutufollow kule Instagram ambako tunatumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV. Ukitufollow kuwa poa sana, kwa sababu utakuwa ni mmoja wa watu ambao watakuwa wakipata taarifa za uhakika na story zote ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii.